Nguvu ya mwanamke katika jamii ya Kitanzania. Mgeni rasmi, nikukumbushe, sisi wanaharakati, narudia tena kila mahali kusema, tuliomba tupate nafasi ya uongozi kwa wanawake, na ni zaidi ya miaka 40 tumepambana. Tulikuwa tunaomba nafasi za wanawake katika vyombo vya maamuzi. Kwa nini tulifanya hivyo? Tulionekana wanawake. Ndugu mgeni rasmi, tunazungumzia wanawake kwa sababu hatukuwa tunataka kuwa na namba ya wanawake, tulikuwa tunataka kuwa na namba ya wanawake wenye akili kama Bahati Ndingo, lakini kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiongezea kama spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio namba kwamba wanawake wengi bungeni, wanawake wengi mashuleni, hapana, wanawake wenye akili ya kufanya kazi na maamuzi mazuri. Hivyo basi, wanambarali, ninaomba niombe kura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tulipata nafasi ya miaka 4.5, tumeona akifanya kazi kubwa sana. Tunashukuru kwa mwanamke huyu, hajatuaibisha wale tulio tukiomba wanawake waingie kwenye vyombo vya maamuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye ndugu yetu Bahati Ndingo. Huyu binti ameshika nafasi kwa muda mfupi. Mimi nikiwa mbunge wa viti maalum kwa miaka 10, najua Mbarali mlikuwa mnapambana na GN, mlikuwa mnahangaika na ardhi wana Mbarali, mlikuwa mnahangaika wafugaji, mlikuwa mnahangaika wakulima. Bahati amekuja amefanya mambo makubwa. Ndugu zangu, ninaomba tusikosee, tuhakikishe tunampa kura za heshima ndugu yetu Bahati, aende akapambane kwa ajili yenu ndugu zangu, maana bungeni ni watu 395, hatuwezi kwenda wote. Tumtume Bahati aende akaombe nafasi hiyo ya kuwasimamia. Ndugu zangu wana Mbarali, ninafahamu yakini kwamba tunao madiwani, tunawapa dhamana ya ardhi ya Mbarali ambayo matajiri wameichukua. Wao watapambana kuhakikisha ardhi hiyo inarudi kwa wazawa. Bahati ameanza hiyo kazi bungeni, kwa macho yangu nimemsikia na kumuona. Ndugu wana Mbarali, ninaomba mnyooshe mikono wote watakaosema ndio kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mikono mikono, asiyenyosha huyo sio ndugu yetu. Anifuate mimi kama yuko Chadema hapa, anifuate mimi ndugu yake. Maana nimeona kwamba kule tulikokuwa toka wasichana mpaka sasa tumezeeka, tulikuwa tunapoteza muda, turudi nyumbani. Watakaosema Bahati Ndingo apate kura zote, mikono juu. Asanteni sana wana Mbarali, ninaomba msituangushe wanawake, tuhakikishe tunaifanya kazi hii kwa wivu mkubwa, maana hatujui miaka mingapi ijayo tutakuwa na rais mwanamke. Tusimwache Samia akipata kura chache, maana ushindi anapata, lakini tunataka kura za heshima za kishindo kwa wanawake wote pamoja na wanaume zetu. Tunaomba mtuunge mkono, wanawake tunaweza. Asante sana.